Bwana, leo mimi nimekuletea chuma hii hapa ya ukweli sana. Hii movie bwana inahusiana na jamaa fulani hivi ambaye alikuwa ni mwanafunzi. Chizi anapitia maisha magumu sana, familia yake inamtegemea, alafu anasoma chuo. Leo bwana, baada ya harakati za hapa na pale akiwa chuo, anapokea simu kutoka namba ngeni ambayo inamwambia kwamba kuna game fulani ambapo akilicheza anaenda kuwa bilionea. Mchizi akaona fursa si ndio yenyewe. Kwanza kwa hasira akaenda akambonda teacher, alafu kuna kazi fulani ilikuwa ameajiriwa, jamaa alikuwa analipwa pesa kidogo, akaona sio kesi, akaenda akamchana makavu huyo meneja wake, na mwisho wa siku mwamba akapita zake kwa ajili ya kwenda kuanza hilo game. Sasa hilo game lilikuwa ni gumu sana, lakini pia lilikuwa na level 11 kwamba mchizi inatakiwa ashinde level zote ili aweze kuwa bilionea, lakini akiluzi level hata moja tu, basi pesa zote zinapotea, hata kama alikuwa ameshinda level nyingine 10. Lakini pia hakuna yote ambaye anatakiwa kumuona akiwa anacheza hili game, yani hakuna yote ambaye anatakiwa kujua kwamba mchizi anacheza hili game. Sasa twende tuone kama mchizi alishinda au vipi, ila na kuhakikisha kabisa utaenda kuenjoy sana. Point ya msingi before tujaanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi ili kuwa kwanza kupata notification kila wakati ambapo nitakuwa nakuletea movie mpya. Level ya kwanza, mchizi anapewa zoezi la kwamba itabidi auwe nzi. Yani akiua nzi tu dola 10,000 zinaingia kwenye akaunti yake ya simu. Bila yana mchizi akaua yule nzi. Muda kidogo message inaingia kwenye simu yake, ameshinda dola 10,000. Alienjoy kinoma sana. Simu ikapigwa tena, akaambiwa kwamba endapo akila yule nzi anashinda dola 50,000. Mchizi akasema sio kesi bwana. Mchizi akala yule nzi, alafu akawa ameshakamilisha game ya pili, kibundo kikiwa kimeshasoma mfukoni. Level ya tatu, jamaa anaambiwa kwamba aende katika shule moja, alafu akawafanya watoto watatu waweze kulia. Sasa alivyoenda pale akamsukuma mtoto wa kwanza, hakulia. Dogo akajua kwamba wanacheza, wakamjalia pale. Sasa wakati wanasukumana hivi, ghafla jamaa kaenda kukanyaga kitoi cha mtoto mmoja hivi, akaanza kulia. Akajua oh, okay. Basi akapokonya toi kutoka kwa wale watoto, maana tayari akawa ameshapasi ile level. Level ya nne, jamaa anaambiwa kwamba aende akapokonye pesa za ombaomba mmoja alikuwepo barabarani. Mchizi akaenda kupokonya pesa zote, alafu akazikusanya, akawa ameshapasi level ya nne, akapokea kibundo kingine dola 100,000 kwenye simu yake. Simu inapigwa tena, level ya tano imefika. Jamaa aliambiwa kwamba aende kwenye mgahawa mmoja hivi, anakaribishwa na mdada fulani mrembo sana, alimletea sahani ya msosi. Kufungua hivi, jamaa akakuta kinyesi cha binadamu. We, akashangaa. Lakini kwenye simu ule mwamba akamwambia kwamba itabidi ale kile kinyesi ikiwa kama ndio level ya tano. Jamaa akawa anashangaa sana, lakini hakuwa na namna kwa sababu anataka kuwa milionea. Mchizi ilibidi ale, lakini kabla hajamaliza jamaa akahisi kutapika, akaenda zake kutapika, maana ilikuwa ni moja ya zoezi gumu sana. Lakini wakati anazidi kutapika, kabla hajamalizia simu ikaita kwa ajili ya level ya sita. Anaambiwa kwamba atakutana na chizi mmoja hivi ambapo itabidi wabadilishane simu. Sasa mwamba alipofika pale anafanikiwa kumuona yule chizi, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba yule chizi alivyomuona akachomoa upanga, vile anataka kumkata, ilibidi jamaa zitoe zile pesa kwamba nitakupa hizi pesa. Yule chizi alichukua zile pesa, lakini hakubadilishana na yule mwamba kitu chochote zaidi ya kumwambia muda. Mchizi alivyocheki akaona 13 13, basi likawa linapita, jamaa kazamia ndani. Kufika mle ndani anakutana na balaa tena, akakutana na wana ambao nao wanacheza game lile lile. Sasa mchizi anapokea simu, kupokea maelekezo, lakini mbaya zaidi wale jamaa walikuwa ni wahuni mzee. Walipokonya simu alipokea kipigo, ilibidi naye ajitetee, lakini bahati mbaya wote wanaangukia nje ya ile gari, huku kipigo kikizidi kuendelea. Sasa mwamba katika harakati za kujitetea, kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa amededi hapa. Mchizi akacheki vizuri, anakutana namba 6 kwenye mfuko wa suruali yule jamaa. Kuchukua vizuri hivi, mara simu ikaita, jamaa akawa anampongeza kwamba amewin level ya 6. Lakini mara ghafla muda kidogo jamaa anakuja kutambua kwamba kumbe show yake ilikuwa inaonyeshwa kwenye TV. Ghafla mshikaji akashangaa kwa sababu ni moja ya kitu ambacho hakutegemea hata kidogo. Baadaye kidogo level ya 7 simu inaita. Mchizi anaambiwa kifuatacho ni kwamba kuna familia ambayo huyo bibi alipoteza ndugu zake ambao walikufa kwa kuangukia kwenye kisima. Jamaa itabidi aende kawaokoe wote na walikufa muda mrefu sana. Mchizi alijua pengine ingekuwa kazi rahisi, lakini alihaso kinoma, maana wale watu walikuwa wamekufa mpaka wameoza, lakini jamaa ilibidi awarudishe wote katika hali ya kawaida ili waende wakazi. Jamaa alienda, alipambana kadri iwezavyo na alipewa hilo zoezi lilikuwa ni la dakika 10 tu. Alijitahidi kadri iwezavyo, lakini baadaye mwishoni, wakati ameokoa na anajitahidi kuchukua simu ili aweze kuwasiliana nao, mara simu ikaruka anataka kudumbukia kwenye kisima, lakini yule mtu ambaye alikuwa amebebwa mgongoni akadaka ile simu. Mchizi akawa amewin level ya 7 na anapokea simu kwamba ameshinda milioni 1.2 US dollar. Wakati mchizi kajipumzisha, mara ex girlfriend wake anapita. Mchizi akaona hapa si ndo pa kujioshea, naenda kuwa bilionea. Jamaa ikabidi amuite yule mdada kwa dharau sana, akamwambia kwanza uliniacha kwa sababu sina pesa, eh? Sasa naenda kuwa milionea, utaniambia nini? Mara boyfriend wa yule bidada akawa amefika pale, basi mchizi akawa disappointed kinoma. Anaondoka, simu inaita, anaambiwa kwamba atumie vitu viwili ambavyo vina namba 8 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya tukio la ajabu. Mchizi kucheki vizuri akaona kuna vitu vilikuwa vimeandikwa namba 88, alafu yule boyfriend wa yule ex wake naye alikuwa na t-shirt ambayo nyuma ilikuwa imeandikwa namba 8. Akachomoa kiti akaenda kumponda yule boyfriend wa yule ex wake kuweza kupoteza maisha.
Pale pale. Kwa hiyo mchizi akawa amekamilisha level ya 8. Idada ya watu walikuwa analia sana kwa sababu alikuwa amempoteza mtu muhimu sana katika maisha yake kwa sababu tu ya ex wake. Baada ya hapo alikuwa anatafutwa na polisi sana. Kumbuka baada ya kumuua yule jamaa ilibidi ampeleke hospitalini. Sasa kufika hospitalini ilibidi naye ajifanye mgonjwa ili polisi wasiweze kumshika, lakini baadaye anakuja kufanikiwa kwa escape. Anapokea simu kutoka kwa ile namba ngeni na kuambiwa kwamba ni muda wa mission ya 9, ambapo sasa aliambiwa aende kwa bibi mmoja hivi kikongwe na aende akamsaidie kazi za nyumbani. Alipofika pale akakutana na yule bibi, alikuwa anatengeneza kamba ya kuanikia nguo. Sasa bahati mbaya zaidi ile kamba ni kama vile ilikuwa imevuka barabara ya lami, ilibidi kate ile kamba na kuiweka sehemu sahihi. Lakini wakati bado anataka kuikata, maana kulikuwa kuna kundi la bodaboda wengi walikuwa wanakuja kwa kasi ya ajabu. Alijitahidi kuwastopisha, lakini ilikuwa ngumu sana. Mbaya zaidi, mwamba wakati anakuja kushtuka, anakuja kushangaa kwamba wale wote bodaboda walikuwa wameshakufa, ni ile kamba ambayo ilikuwa mbele yake ikawakata kata vichwa vyote, na mwisho wa siku jamaa akajikuta ameua bila kukusudia. Akapiga simu mwamba akamwambia, mimi nilikuwa nataka hilo game tu, sasa kwa nini umeua watu na haikuwa intention yangu? Lakini kumbe ilikuwa ni moja ya level ambazo ilitakiwa apite. Akawa ameshinda level ya 9, bado level 2 tu jamaa aweze kuwa bilionea. Level ya 10 ilikuwa simple sana. Mchizi anaambiwa kwamba atafute kitu chochote chenye ncha kali aweze kukaua kambwa fulani kalikuwa kanazagaazagaa hapa. Ilikuwa ni rahisi sana kwake kupita katika hiyo level kwa sababu kambwa kenyewe kalikuwa kanaonekana. So mchizi alichukua panga na kukamaliza kale kambwa. Rafiki yake alishangaa sana pamoja na kuumia kwamba kwa nini jamaa amefanya yote, lakini mchizi akaamua kusepa zake. Sasa ni muda wa level ya mwisho, level ya 11. Sasa mwamba atashinda kweli au vipi? Anapokea maelekezo ya kuingia katika chumba kimoja hivi, ambapo alivyoingia anakuta skrini fulani kubwa ukuta mzima, inamuonyesha kwamba kuna rangi fulani hivi ya blue ambayo inaonyesha matukio ya nyuma sana ambayo aliwahi kuyafanya kuanzia level 1 mpaka pale alipofikia. Alafu kuna momenti fulani hivi zinamjia. Akazidi kupiga hatua, anakutana na mtu fulani amewekwa kwenye kiti fulani kama vile amekufa hivi, alafu amevishwa maski. Jamaa aliambiwa kwamba itabidi aweze kumuua yule mtu, lakini jamaa baada ya kumfunua anakuja kukuta kwamba kumbe ni baba yake. Sasa aliona kama vile babake amekufa, alafu pembeni yake kuna kisu ambacho anatakiwa jamaa achukue aweze kumchoma baba yake. Akafikiria sana moment za maisha yake na baba yake walikotoka mpaka walipofikia pale, akaona hii itakuwa ngumu sana. Lakini wakati anazidi kuwaza na kukumbuka mambo ya nyuma, mara ghafla kwenye skrini inaonyesha kwamba muda wa kumtangaza mshindi ulikuwa unakaribia. Kwa hiyo jamaa hakuwa na budi zaidi ya kufanya maamuzi ya ghafla, amuue baba yake au aweze kukosa kuwa bilionea. Jamaa anachukua uamuzi wa kwamba bora amuue baba yake lakini aweze kuwa bilionea. Wakati anageuka kuchukua kisu, ghafla anashangaa maumivu fulani kwenye tumbo lake. Kucheki hivi, kumbe baba yake alikuwa ameshamuwahi. Alichokuwa hakijui ni kwamba baba yake pia alitumika kama chambo, kwa sababu na yeye alikuwa kwenye level ya mwisho kama yeye, na yeye alikuwa anamalizia ili aweze kuwa milionea. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni nani ambaye atawahi, lakini bahati mbaya zaidi baba ndo akamwahi mtoto. Hii inatufundisha kwamba tamaa ni mbaya sana katika maisha, ni bora upambanie kile kitu ambacho kiko cha halali kabisa. Na ulikuwa ndio mwisho wa movie yetu. I hope utakuwa umejifunza kitu chochote, lakini hata kama ukiwa maskini bwana, fight kwa chochote ambacho unakiweza kiuhalali zaidi ili uweze kushinda. Usipende vitu vya bure bure, vina madhara always. Mimi nikwambie tu kwamba kufikia hapo tumefikia mwisho wa movie yetu. Kwa cha msingi kuzipata movie nyingine kali, usisahau kubonyeza neno subscribe, like video. Mimi naitwa Gabi Official GABBY. Ngoja tukutane kwenye movie nyingine tuone nini hasa ambacho kinakwenda kutokea. Bye bye.